Watu wa mabenki wote ambao tumeitana hapa, nimekuja kuendelea kuomba sana kwamba wafanyabiashara waliochukua mikopo, nyie mnawafahamu, wamepitia kipindi kigumu, na pengine isingekuwa vizuri kuja kusikia kwamba mmekwisha anza kuwauzia nyumba zao haraka haraka wakati mnajua kabisa wamepata majanga ya moto. Kwa hiyo nimekuja kwa heshima kabisa kuwaomba kwamba tufanye taratibu za kawaida, na niwaita na watu wa bima ili angalau mfanyabiashara huyu sasa naye asiumie sana, kwa sababu majanga haya yametokea bila yeye mwenyewe kusudia. Wafanyabiashara hoye! Lakini jambo la pili, nipo na watu wa zimamoto hapa. Jana nilikuwa nasikia hapa baadhi ya wananchi wetu wakilalamika kwamba gari la zimamoto limechelewa, limewahi, limefanya hivi. Aliyewasha moto kwenye majengo haya sio zimamoto. Moto chanzo chake tutakuja kupata taarifa baadaye, lakini mpaka sasa ni kwamba moto ulianzia majengo ya chini kuelekea majengo ya juu. Watakapochunguza vizuri chanzo, wanatupa taarifa. Wakitupatia taarifa, tutashauriana zaidi ili tuone kipi cha kufanya. Wataalamu wakiangalia wanajua moto umetokea upande upi. Sasa nimeunda kamati ndogo ambayo itanipa majawabu ndani ya siku 7 kwamba ni kitu gani hasa kilichotokea na nini hasa kiweze kufanyika. Watakuwepo watu wa TANESCO, watakuwepo watu wa maji, watakuwepo zimamoto, watakuwepo jeshi la polisi, watakuwepo watu wa usalama, watakuwepo wafanyabiashara kadhaa. Hiyo ni combination ili niweze kupata majawabu mazuri ya moto huo hasa umetoka wapi. Lakini ndugu zangu wafanyabiashara, kuna soko moja la Mchikichini hapa, miezi michache iliyopita tulimkamata kijana aliyekuwa na mafuta ya petroli aliyepewa na mama mmoja. Huyo mama alikuwa anadaiwa benki milioni 20 na alikuwa hajarejesha benki kwa muda fulani. Akamtuma yule kijana wakachome soko la Mchikichini ili ionekane kwamba soko hilo limeungua. Kwa hiyo moja pia sababu inayoweza kusababisha masoko haya kuungua inawezekana ni hitilafu, lakini mbili, inawezekana pia ikawa ni mipango ya kawaida ya mwanadamu mwenye akili, ambaye mwisho wa siku tunafika wakati tunaingia kwenye hasara kubwa kama hii ambayo mnaiona leo. Wenzetu wa Big Bone na wenzetu wengine wamepata hasara kubwa sana na wafanyabiashara wengineo. Nasema hiyo pia huwa inaweza kuwa ni sababu, na sijasema hii kuwa hiyo ndiyo sababu iliyopelekea hapa. Mmenielewa ndugu zangu wafanyabiashara? Kwa hiyo hilo nalo tutalipata vizuri ili angalau tuweze sasa kulipatia majawabu mazuri. Lakini jambo la tatu, nimepita kwenye vichochoro vingi haya majengo Kariakoo. Hata hivi namshukuru Mungu sana kwa majengo haya, lakini right moto ungekamata mtaa mwingine wa Kongo Kongo huko, inawezekana disaster ingekuwa kubwa zaidi, kwa sababu vichochoro vyote vimezibwa. Moto hapa ulikuwa unashika kasi kwa sababu ya mambao ambayo yamejengwa kwenye vichochoro. Kwa hiyo nimetoa agizo kwa mkuu wa wilaya kwamba vichochoro vyote tukubaliane vifunguliwe. Inawezekana katika kuvifungua ikawa kazi sana sana, lakini kwa sababu majanga haya yakianza mnailaumu serikali, basi ni vizuri na sisi tukaanza kujizatiti kwa kuvifungua hivyo vipenyo vyote kwa mujibu wa ramani za mipango miji. Ukizunguka nyuma hapa kulikuwa kuna wazee wangu hapa nadhani wanafanya biashara yao pale. Ukienda kwenye hicho kichochoro hicho kulikuwa pia kuna sehemu hapo haupiti kabisa, amejaa mambao hapo. Na vilijengwa hapo vichochoro ambavyo gari inaweza kuibiwa mlandizi. Ukija kuuliza kifaa hapa wanakuambia mali ya mlandizi haijafika. Lakini baadaye unakuja kuikuta kifaa kiko hapa na unaambiwa hiki ni cha kwako. RPC, nimeambatana na RPC ambaye ni ZPC unayemwakilisha mkuu wa jeshi la polisi. Hebu naombeni ndugu zangu nyinyi, tusifike wakati tukaanza kuleta mizaha kuhusu taifa letu. Mtu anakuonyesha kabisa mali Halafu namuacha tu hivi, kisa kwa sababu sijui ushirikina, sijui na vitu vingine vya namna hiyo. Tusifikie hatua hiyo. Tu encourage watu wafanye biashara halali. Tuki encourage watu wafanye mabiashara kuibia watu, vilio vya watu vitakuja kuchoma Kariakoo yote hii. Tutakuja kupokea laana zisizo na msingi. Naomba tujipange vizuri ili mambo yaweze kwenda vizuri. Tufanye vitu kama vile nchi ina dola. Tukifanya vitu kama vile nchi haina dola, hatuwezi kufika mahali hapo. Mtu anakuambia kabisa hiki ni kifaa chako, na anasema usiingie huko, wewe kule watakushitukia, usiingie. Mawazo haya ni ya kihuni kabisa, ni ya kihuni gani ambayo hatupaswi kuhamasisha kuwepo hapa. Na nyinyi ndugu zangu wana Kariakoo, hata jana mliona kuna baadhi yetu baada ya kusaidia kuokoa wanaiba mali wakapeleka mpaka kwenye jengo ambalo mpaka mimi nikamuuliza nani mtu wa zimamoto, kuna uchawi umepeleka moto huko? Kumbe majamaa anabeba vitu wenye moto wanavipeleka huko, hawaogopi hata moto. Kwa hiyo ndugu yangu mwenyekiti wa wafanyabiashara hapa, hebu tusaidiane tuiweke Kariakoo. Unajua ndugu zangu, katu ndugu yangu, Kariakoo hii mkiangalia vizuri ni very potential Kariakoo, lakini bado hatujaitumia vizuri. Very potential Kariakoo, lakini bado hatujaitumia vizuri, tunaitumia kichuuzi. Jambo jingine, nyinyi waandishi wa habari, nimesoma kwenye magazeti leo wanasema maduka yameungua 900 na ngapi? 995. Mimi jana wakati moto unawaka sikuingia kuhesabu maduka huko. Wewe mtu wa gazeti umehesabu maduka wapi? Nyinyi waandishi wa habari pia, hebu muwe mnaripoti taarifa zenye maslahi kwa taifa letu. Maduka 900 na ngapi tunayapateje hapa? Mimi nitegemea leo kwa sababu moto hamna, kwanza tupate taarifa kwenye maduka, kwenye wenye majengo, tugundue waliopanga hapa ni wakina nani. Halafu mbili, kwa kuwa manager TRA yupo naye atupe taarifa walipa kodi wa hapo walikuwa wangapi. Hicho ndicho ninachokisubiri, nipate taarifa pia kwamba walipa kodi, na hapo ndio mtakuwa kwa kweli mmenisaidia kazi, tujue wako wangapi walipa kodi hapo. Sasa uongo uongo mkidanganya mahali hapa, kuna taarifa zingine zinaleta taharuki kubwa, na mwisho wa siku tunaweza tukahatarisha taifa letu. Mtu wa habari leo nimeona kwenye gazeti maduka 995. Mtu mwingine sijui Nipashe, nimeona kwenye gazeti sijui Nipashe, nimeona maduka 500. Umetoa wapi taarifa? Mkuu wa mkoa hajaongea na wewe, mwenyekiti wa wafanyabiashara hajaongea na wewe. Ukipotosha kila kitu, kuna vingine tutakubaliana. Mripoti kuhusu hasara hii, tuite wadau, tuwachangie walioungua, tuwachangie waliopata hasara. Hayo ndio mambo ya kuripoti. Ukiripoti uongo uongo ambao unaweza kusababisha taifa letu hasara, ni jambo baya sana. Kwa hiyo ndugu yangu mwenyekiti, sisi tumekuja hapa kutoa pole. Wakati jengo hili linaungua, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alituma pia salamu za pole kwa wafanyabiashara, na kwamba atakapokamilisha safari yake atapanga mpango au akuja kuzungumza pia na wafanyabiashara wa Kariakoo na kueleza pia utaratibu mzuri. Rais wetu mpendwa Dr. Samia anawajali sana. Jambo moja ambalo pia amelifanya, ndugu zangu wafanyabiashara, ni kuongeza magari ya zimamoto. Jana mliona hapa, niwapongeze sana management ya Ilala. Kwa mara ya kwanza niliona fire haiondoki. Mkurugenzi wa jiji ndugu yangu Satura pamoja na management yote chini ya usimamizi wa mkuu wa wilaya walikuwa wanatuma maboza yanaleta maji wanayajaza kwenye fire. Alikuwa bwana mmoja wa Simba jana alikuwa ananipigia simu sana, sijui yuko wapi huyo. Ananiambia moto umeshika hapa, namwambia niko hapa. Jana mimi nimetoka hapa saa 6 usiku. Moto umekuja huko, namwambia wapi? Nazunguka nyuma siuoni moto. Kumbe alikuwa na jezi sijui za Simba mle ndani. Zitaungua. Amepaniki. Jamani, majanga haya hayana taarifa. Poleni, poleni sana. Jambo jingine, ndugu yangu mwenyekiti wa wafanyabiashara, naomba tukae.
Nyinyi wafanyabiashara wote hapa wa Kariakoo, hebu naomba pia sana kwa dhati kabisa tuanze kupata elimu ya bima. Tuanze kupata elimu ya bima. Ndio maana hapo hapo wenzetu wa Zanzibar Insurance na insurance zingine, afya inakatiwa bima. Lakini unashangaa mfanyabiashara ana mapato mazuri hapa ndani, hana bima afya. Anasema mimi nikiugua haina shida. Sasa usipougua huwezi kuelewa maana ya bima. Jengo lisipougua huwezi kuelewa maana ya bima. Gari lisipopata ajali huwezi kuelewa maana ya bima. Tupate elimu ya bima kama tunataka kuwa wafanyabiashara wa kimataifa. Tukienda kwa namna hiyo tutakuwa tumekwenda mahali pazuri sana. Ndio maana wenzetu wa bima wako hapa, mabenki na hapa mabenki, na wao uzuri wake hawatoi mkopo kama hawaja insure kwenye bima. Tukifanya namna hiyo tutakwenda mahali pazuri sana. Mwisho, ndugu zangu wafanyabiashara, eneo hili la Kariakoo, wakati mimi naingia, niliingia nilipokelewa na mgomo wa wafanyabiashara ambao leo tena narudia, mwenyekiti wa wafanyabiashara, tuendelee kukaa na wafanyabiashara. Sipendi na wala sikusudii kuja kusimama kuzuia mgomo tena hapa. Hii napenda niwaambie ukweli. Rais akitumia ustaarabu, hebu na nyinyi kweli wastaarabu. Mimi kwanza nilisikitika sana hata siku ile migomo yote. Ni kweli mna hoja nzuri sana, lakini nikisema tulinganishe katika mzani, nani anakwepa kodi na nani akwepi kodi, ninyi pia wafanyabiashara baadhi yenu wengi pia mnakwepa kodi. Amini, baadhi yenu mnakwepa kodi. Sasa hilo sio zuri. Hebu tumuenzi vizuri rais huyu kwa kukumbuka tulikotoka. Hii Kariakoo ni ya wastaarabu. Wanakuja wenzetu wa Kongo, Burundi, Rwanda, Kenya, wanakuja hapa Kariakoo. Sasa wakitukuta tumefunga maduka, tunagombana na serikali, hebu viongozi mliowatuma hawa muamini kwamba watafikisha mambo yenu na mwisho mambo yatakwenda kuwa mazuri. Wafanyabiashara wewe. Haya, hebu naomba wafanyabiashara mniulize maswali kama kuna jambo ambalo halijaeleweka vizuri.
Kwa jina ni Swaleh Omar Msoka, mtendaji mkuu wa Kariakoo Auction Mart Company Limited. Nimeona juhudi za serikali jana katika janga ambalo lililotupata. Ushirikiano wenu ulitusaidia na ulitufanya tujisikie kama kweli tuna viongozi wanaotujali. Kwa nini niseme hivyo? Nimeshuhudia kwa macho yangu. Nasema kama kulikuwa na gari ilibaki ya zimamoto huko mtaani sidhani, lakini najua au naona gari zote za mkoa wa Dar es Salaam zilikuja Kariakoo. Jitihada zilizofanywa na serikali ya wilaya, serikali ya mkoa, nasema natoa pongezi nyingi nyingi sana. Lakini vile vile nitakuwa mtovu wa nidhamu kama sikuwashukuru jeshi la polisi. Lilifika kwa wakati, lilifanya kazi vizuri kwa weledi. Nawashukuru sana. Hatukuweza kupoteza mali zetu kuporwa, hii haikuwezekana. Na hii yote ilikuja kwa sababu jeshi la polisi lilifanya kazi vizuri sana. Lakini vile vile nitakuwa mtovu wa nidhamu kama sikuwapongeza jeshi la zimamoto kwa kazi nzuri walioifanya. Tumekaa nao hapa mpaka saa 5 za usiku wakichokoa moto, wakiona moshi kidogo tu wanauchokoa, wanaletea paipo, wanazima. Na haya yote yamepatikana kwa sababu ya uongozi bora wako Mheshimiwa Chalamila. Hongera sana. Nishukuru kwa hoja yako uliyoisema kwamba bado vyombo vya dola vinafanya uchunguzi kuhusu chanzo cha moto. Kwani kwa mimi uelewa wangu ni baada ya kufanya uchunguzi wangu niligundua chanzo cha moto kilikuwa jenereta iliyokuwa katika nyumba ya Rubea. Jenereta hii iliweshwa wakati umeme umezimika, na uliporudi umeme Jenereta halikuzimwa. Mgongano wa umeme wa TANESCO na umeme wa jenereta ulileta shoti. Wanaosema moto ulianza chini, sikatai, kwa sababu yale makete yalitoka kule juu yakadondoka chini. Yalipodondokea chini, yamedondokea kwenye mbao. Huo ndio ukweli na ufahamu mimi. Na ukiangalia hata waathirika walitoka katika nyumba hiyo. Sisi Kariakoo yetu yote hiyo hakuna mwathirika hata mmoja. Namshukuru sana Mheshimiwa Chalamila, na mimi nilimtetea sana jana. Yule aliyekuwa anasema mbona mkuu wa mkoa hakuja hapa, nilisema mimi mkuu wa mkoa tulikaa nayo hapa kumwambia yeye,
Na nilizunguka nyuma kule.
Nikamwambia tulikuwa nayo tukazunguka mpaka nyuma mpaka tumerudi hapa, lakini mkuu wa mkoa ana mtu anayemwakilisha, ameacha maagizo kwa mkuu wa wilaya. Hewan. Sasa sijui nini tena kimepata mpaka leo hadi aulize swala hilo hilo, lakini elimu nilitoa kwake kwamba mkuu wa mkoa tulikuwa nayo, tumeshirikiana nayo bega kwa bega, na baada ya kuondoka kamuacha mkuu wa wilaya, tumekaa nayo mpaka saa 2 za usiku.
Sasa wale mliotaka kunisomea ubadili mshindwe, kwa sababu nilikwenda kule nyuma.
Hii hali imetokana na hali iliyopo hapo, na hao wanaomiliki na kulisimamia soko hilo ni watu wa chini sana, lakini nashukuru soko hilo limezaa watu matajiri ambaye hata mimi nategemea kesho nitasimama kwa soko hilo. Nitakapokuta mtu analikanya au analizungumza vibaya, nafsi yangu mheshimiwa inaniuma. Sisi hapo tuna uongozi wetu, sisi hapo tuna utaratibu wetu. Lakini kwa kweli haya madhara, kuna watu wachache wanaotupaka shombo sisi.
Chanzo cha ule moto, mimi jana nimefika saa 12 asubuhi, nimekaa pale na kunywa kahawa. Ule moto umetokea kule nyuma ya Sunderland kwenye chini, au kutoka juu, wasongope mtu
Umetoka juu au umetoka chini? Si ndicho nilichosema? Anasema si ndicho nilichosema mimi kwamba moto umetoka chini.
umetoka chini. Kwa sababu gani? Mle ndani mna mabanda mabovu, halafu kuna mama wanaamka saa 11 wanakuja kupika chai, wanaamka asubuhi na wanakuja mchana, wanapika chai, wanapika supu, wanapika ubwabwa, wanaondoka saa nyingine saa 1 usiku ndio wanatoka. Lakini ule moto haukutoka juu, umetoka kule chini. Ina maana ule moto unaanzia umeanza kidogo kuwaka kidogo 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 mpaka ilipofika saa 1 ukaja huku kwa Rubea. Sasa tulipokwenda kwa Rubea kuona ule moto, ikaja fire. Fire inazima, ule moto unakwenda juu, ndio ukasambaa mle ndani. Mimi nikatoka nikaingia mlango huku, nikaingia dukani kwangu, nikatoa dokumenti zangu na dokumenti zangu za serikali na za biashara zangu nikazitoa, nikaja nazo.
Mheshimiwa, asante. Mimi nachotaka tu kuongezea kidogo tu kwa serikali, naomba mjaribu kuwa wakali kidogo. Ili janga limekuwa kubwa kutokana na vichochoro kuzibwa na machinga. Moto ukitokea hapa, ili soko lingeweza kudhibitiwa huu moto. Njia zote zimezibwa sasa hivi. Hata ikitokea moto kidogo kiasi gani, utaathiri watu wengi sana. Mimi sina mengi, nimeongea hayo tu machache, mengine mtaongeza serikali, mnajua zaidi. Asante sana.
Mimi naitwa Deusi Mramba, ni mwathirika wa Kariakoo Auction Mart. Kariakoo Auction Mart ina wanahisa wake 500, ni kampuni ambayo inajitegemea, na wanahisa 500 ndio wameuguliwa maduka yao. Mimi mwenyewe nimeugulia vibanda 5, mali zangu zote zimepotea. Sisi hatuna hata bima. Sisi tunanunua mali zetu tunauza, unanunua unauza, ili ujikimu, uwapeleke watoto shule. Hatuna ile kusema kwamba mimi napata hiki napeleka benki. Mimi nanunua nauza, pale ninapouza nakula, na kingine naweka dukani. Mimi niko zaidi ya miaka 25 pale, watoto wangu wamesoma pale, kila kitu, na wazazi wangu nao wameenda hivyo.
Haya, pigeni makofi.
Ninaitwa Friday Achitwe alimaarufu Dr. Kalulu, Dr. wa heshima. Mimi nimefurahi kitu kimoja kwa kauli ya mkuu wa mkoa, ambacho sasa naomba kwa kuwa wewe unaongea na viongozi wakubwa akiwepo Mheshimiwa Rais, umeongelea swala la bima. Hakuna hata mtu mmoja asiyependa kuwa na bima, ila masharti ya bima ndio yanafanya watu wasikate. Kwa mfano, unaweza kwenye nilichotaka kuomba ni kwamba kama mtu amekatia chombo au amekatia nyumba bima, Amekaa miaka 50, hiyo nyumba haijawahi kuungua. Kwa nini kusiwe hata na bonus basi? Mbona hata simu tunapewa bonus? Lakini kuna bima ya afya. Watu sio kwamba wataki kukata bima, lakini anafikiria kwamba mwaka mmoja alipe 500,000, alafu mwaka ujao tena alipe, na hajawahi kuumwa hata siku moja. Sasa ilitakiwa hivi vyombo vya bima viangalie namna ya kutoa ruzuku au bonus kwa mtu ambaye ametunza chombo chake, ametunza afya yake miaka 10 hajawahi kuumwa. Hiyo ya mwisho kabisa, niombe vyombo vya mambo ya pesa. Hii mambo ya mkopo, naomba utuombe kwa Mheshimiwa Rais. Biashara ili inyoke lazima ijengewe jina. Mimi leo naenda kukopeshwa milioni 1, nataka nifungue duka, hapo hapo TRA inataka nilipe. Sijawahi kufanya biashara, hapo hapo kuna service levy, vitu gani vya. Kwa hiyo inatakiwa basi wananchi hawa wanajituma, inatakiwa basi serikali iangalie namna ya kuwafeva. Mtu akikopa leo milioni 5, basi akae hata miezi 3 akijenga biashara yake vizuri, ndipo aanze kurejesha. Sasa wewe unaenda unakopa milioni 6, ukiangalia kodi ya nyumba na ushuru na nini vimekula milioni 3. Lengo lako ilikuwa ufungue biashara ya milioni 6, lakini 3 zote zimeisha. Alafu na inatakiwa tena mwezi huo uanze kurejesha. Kweli yako mengine mheshimiwa, na kuomba kama utahitaji, ninao mengi zaidi.
Sawa.
Unaweza nikakuomba, nitakuomba namba ya simu.
Kwenye bima wakati fulani wapo ambao hawataki kukata kwa sababu anaona waugui au afanye nini, hataki kukata, si ndio? Kwenye bima. Lakini wapo pia wanaokata hawapati majanga. Hoja ya msingi jamani, ndugu wa mabenki pamoja na watu wote wa insurance, kwamba kama mtu miaka 5 hajapata majanga yoyote, ameitajirisha shirika la bima hilo, apewe kama bonus. Mnasemaje? Myapokee. Ameleta hoja nzuri sana, myapokee.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wote wa mkoa na wilaya ambao wamehudhuria mahali hapa. Wafanyabiashara wa Kariakoo, poleni sana kwa majanga ambayo yaliyowapata. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya uongozi wa benki ya NMB, nipende tu kujulisha baada ya tukio hili lilipotokea siku ya jana, sisi viongozi tulifika, lakini pia tulileta maasesa wetu wa insurance kwa ajili ya kufuatilia. Kuna wateja ambao tayari jana tulifanya assessment tukamaliza, lakini leo asubuhi pia tumeendelea kuwafanyia wengine kuhakikisha wale wateja ambao tayari walishakuwa na bima kwetu ambao wamekumbwa na mkasa huu basi waweze kufidiwa na bima kwa haraka sana. Sasa hivi tulichobakiza tu tunasubiri ripoti ya zimamoto itakapokamilika, tayari watu hao watakuwa wameshapewa insurance zao na wataendelea kwenye biashara kama kawaida. Lakini kama kuna mteja ambaye tayari ni ana bima yake NMB au ana mkopo NMB, kwa bahati mbaya pengine labda hatujapata taarifa zake, tafadhali naomba utembelee tawi letu la Kongo pale au la Kariakoo ili tuhakikishe pia na wewe tunafanya assessment yako mapema. Lakini niendelee kutoa rai na kuomba wafanya biashara wa Kariakoo. Sisi benki ya NMB tunaendelea kuhakikisha kwamba wananchi wengi wakate bima ili kuondokana na majanga yasiyotarajiwa kama haya, na tunaenda mbali kuhakikisha kile kiwango cha bima kama hutakuwa nacho chochote kwa wakati mmoja, basi sisi tutakukatia bima, lakini tutakupa mkopo ambao utalipa kidogo kidogo hadi miezi 10 ili kuhakikisha kwamba wewe na mali zako mko salama muda wote. Karibuni sana kwa ajili ya kujipatia bima ndani ya benki ya NMB.
Nashukuru mkuu wa mkoa, lakini na mimi nipende kutoa pole kwa wahanga wa tukio lililotokea, na kwa kweli nimepata tuseme ni kifo cha mitaji, kwa kuwa mlikuwa mmewekeza, lakini ajali ya moto imetokea kama ilivyotokea, na sisi tunaungana kuwapa pole. Lakini kama mlivyosikia, mashirika ya bima yametoa wito wa kukata bima kwa ajili ya kulinda mali na majengo. Pamoja na bima mnakata hizo bima, lakini bado mzingatie sana usalama wa kinga na tahadhari ya majanga ya moto katika biashara na majengo yenu. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji liko tayari kutoa huduma wakati wowote, lakini pia ni jukumu la kila mwananchi kuhakikisha mali yake inakuwa salama salimini Kutokana na majanga ya moto, lakini na majanga mengine. Na hata bima hizi ili wakulipe, watapaswa kupata taarifa kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kujiridhisha kama kweli hiyo mali ilikuwa imelindwa sawa sawa kwa kuweka mifumo thabiti ya kinga na tahadhari ya majanga ya moto. Lakini kwenye hapo hapo, kwa wale wote ambao wana bima, karibuni zimamoto ili muweze kupata taarifa ya tukio ambayo umetukiwa, ili bima waweze kurahisisha mchakato wa kukulipa fidia ama kulipa ile hasara ambayo unakuwa umeipata. Asanteni.
Haya, asanteni sana jamani na mkutano sasa nimeuahirisha hadi hapo.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.